السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tena kukutana katika mihadhara hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa kwetu sisi kwa kaida za muhadhara ni mwaka, na ukiwa utabahatika kumaliza mwaka unabudi umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunakutana katika Masjidur Rahma kila mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mihadhara mbalimbali ambayo tunafaidika kutoka kwa mashekhe mbalimbali. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tena kuikuta mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuikamilishe saumu ya Ramadhan, na vile vile atuwezeshe kusimama na ibada zake nyingine, qiyamul layl, tarawih, kusikiza durus, tilawatul Quran na ibada mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabali na atuwezeshe insha Allah kuzitekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na nasaha yangu ikhwatal iman, kabla hatujaingia katika unwani ya muhadhara ambayo tumekusudia tuzungumze na maratib wa Masjidur Rahma katika mwaka huu, ni kuwa ichukulie hii Ramadhani ndio Ramadhani yako ya mwisho. Ufunge saum ya wale ambao wanaaga mwaka huu. Ukiwa utaleta fikra kama hizo, basi utafunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa vizuri sana, na huku ukidhania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee zile amali zako zote katika mwezi huu, na huenda ikawa ni saumu yako ya mwisho kwa funga kama funga yako ya kuaga katika mwaka huu. Hii ni nasaha ambayo nimependa niitangulize kwa ndugu zangu. Ikhwatal iman, katika unwani ambayo tumechagua mwaka huu insha Allah ni maneno mawili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko katika Suratul Baqara na Suratul Nur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Na aya ya pili iliyoko katika sura An-Nur, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Hizi ni aya mbili ikhwatal iman ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwa Muislamu anatakiwa aichukue ile sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aichukue kiukamilifu, wala asiwe ni yule ambaye kwamba anafuata khutuwati shaitan au njia za shaitan, kwa sababu shaitan, Allah anatuambia kwenu nyinyi wanadamu ni adui ambaye yuko dhahir, uadui wake uko wazi kwa mwanadamu. Na aya ya pili Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha wal munkar. Kupitia aya mbili hizi ikhwatal iman, tumejenga unwani yetu ya muhadhara ya mwaka huu kuzungumzia khutuwati shaitan, hizi njia za shaitan katika kumpoteza mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha katika aya hizi mbili. Aya ya kwanza akiwahutubia waumini, alladhina amanu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, akiwaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ni wapi? Ni wale ambao wamemkubali Allah subhanahu wa ta'ala na wameikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wamemkubali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anawahutubia watu hao ambao wamemkubali Allah, wamemwamini Allah, wanaiamini dini aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wanamwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anawaambia udkhulu fi silmi kafa, kwamba katika Uislamu na sheria yake kwa ujumla basi unatakiwa uingie kiukamilifu, ufuate sheria yote aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, aliyokuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani amilina bijamii ahkami, unaifanyia kazi sheria yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Wala tatruku minha shay'a, wala musiache chochote katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, ay wala tattabi'u turuqa shaitan, wala musizifuate njia za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa sababu shaitan kwenu nyinyi wanadamu ni adui aliyowazi kabisa. Uadui wake haukujificha mbele ya mwanadamu, kuanzia baba yetu Adam na mama yetu Hawa alipoanza kumtatiza katika janna na kumshawishi aasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutakuja kueleza hiyo ni moja katika khutuwati za shaitan alipoanza kumtatiza baba yetu Adam alayhi salam. Aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, ay ya ayyuhalladhina asdaqu wa saddaqu Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulahu, wale ambao wamemkubali Allah na mtume, kwa sababu imani katika lugha ina maana ya at-tasdiq, kukubali. Kwa wale ambao kwamba wanamkubali Allah, wanamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waamilu bi shar'ihi, na wanaifanyia kazi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mwongozo wa Allah ndio wanaifanyia kazi.
Allah anatuambia la tattabi'u khutuwati shaitan, ay la tasluku turuqa shaitan, msizifuate hizi njia za shaitan. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea wazi kwa nini tusifuate, akituambia waman yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, basi yule ambaye kwamba anafuata hizi njia za shaitan ajue basi shaitani haamrishi mazuri, bali yeye huamrisha mabaya na munkar. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa anafuata hizi hatua za shaitani, basi ajue anafanya munkar, anafanya mabaya tofauti tofauti ambayo shaitani ndiyo anayataka. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau si fadla zake Allah kwetu sisi wanadamu na rehma zake, ma zaka minkum min ahadin abada, hangesalimika, hangetakasika, hangetwahirika mmoja wetu kabisa na vitimbi na njia za shaitani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anamtakasa yule anayemtaka. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikilizi, anajua yote mnayoyatenda kwa nia zenu mbalimbali. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutanabahisha illa mbili hapa za kumfuata shaitani. Illa ya kwanza, innahu lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi, kwa kila mmoja anamkimbia adui, na shaitani ni adui kwetu. Na illa ya pili, innahu ya'muru bil fahshai wal munkar, kwamba shaitani kawaida yake huamrisha mabaya na mambo ya munkar ambayo yamekatazwa na Allah, yamekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na lau si fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake, Mwenyezi Mungu anawarehemu wale wanaowataka na anawaonyesha uongofu, anawabainishia njia iliyonyoka, wakao ni wenye kusimama imara. Lakini lau si hizo fadhila na rehma zake, basi kila mmoja angeingia katika mtego wa shetani na akawa ni mwenye kufuata njia kama hizo. Sasa pengine tuweza kujiuliza, laula fadlullahi wa rahmatuhu, lau si fadhila zake Allah na rehma zake kwetu sisi, na sisi kama tunavyojua bado tuko katika mitego ya kishetani. Ukiamka leo asubuhi mara unajikuta uko sawa, jioni haijamalizika umebadilika, umekuwa ni mtu mbaya. Na kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituhusia katika hadith akituambia, badiru bil a'mal, fanyeni haraka kutenda amali, wal murad wal a'malu salihah, amali njema. Kisha Mtume akasema fitanan qaqita'il layli al-mudhlim, kwa sababu maisha ambayo yanawakabili kuna fitani nyingi sana, fitna nyingi, na mfano wake ni mfano wa giza la usiku. Mtume akasema ni fitna kubwa hizo. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu anapambaukiwa nyumbani asubuhi akiwa mu'min ana imani, lakini jioni yake amekuwa kafiri. Wa yumsi mu'minan, au jioni yake amelala akiwa mu'min, lakini wayusbihu kafira, anaamka akiwa kafiri. Mtume akataja sababu ya yote yaliyopelekea hayo, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, kwamba uko tayari mwanadamu kuiharibu dini yake, kuiuza dini yake kwa mambo ya kidunia, starehe, pesa na zinginezo, zitie zote, kupita hizo shahawati na pesa na mengineo, ukaharibu msimamo wako wa kidini, ukawa ni mwenye kufuata ile hali ambayo imekukabili ya fitna kama hiyo. Kwa hivyo ni mitihani ambayo sisi tuko na, lau si fadhila za Allah kwetu sisi na rehma zake, hatungetakasika na mitihani kama hiyo. Na wakati wa zama zetu mitihani kibao, ikhwatal iman, mitihani mbalimbali. Unapotoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, hujafika barabarani, wenye kukupita mbele yako uchi ni zaidi ya 100. Kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wako uchi taaban. Ima ni wale ambao ni Waislamu wamevaa mavazi ya kuabana, au si Waislamu wako uchi kabisa, wanadhihirisha miili yao. Unatazama, unamwasi Allah. Ikifika jioni umeokota madhambi kapu mzima, ndo pale wayumsi kafira.
Wayumsi kafira, jioni imekuingia na una maovu mbalimbali umeyaona au maovu mbalimbali umeyatenda. Umeingia katika usiku umelala, lakini usiku ndo ule kwa wengine pia ni usiku wa kuwangawanga. Unatazama hapa, unatazama kule, unaingia katika mitandao ya kileo, unaangalia maasi mbalimbali, unamuasi Allah katika kipindi kile cha usiku. Ukiamka asubuhi ya alfajr, istighfari kwa wingi katika salatu alfajr. Kwa fitani ni nyingi, ndio Mtume akatuambia badiru bil a'mal, wal maqsud al a'malu salihah, fanyeni haraka kutenda amali njema. Sasa muhadhara wetu ikhwatal iman kupitia wa aya hizi mbili, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia la tattabi'u khutuwati shaitan, na hapo ndo tunazungumzia khutuwati shaitan, hatua au njia za shaitan katika kumwangamiza mwanadamu na katika kumpoteza mwanadamu. Na pengine utasema alhamdulillah, neema na fadhila zake Allah, mwezi mtukufu wa Ramadhan shaitani hakuna, amefungwa shaitani, maasi hayapatikani. Na kwa nini maasi yanaendelea kupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Na Mwenyezi Mungu ametuondoshea huyu kiongozi al-lain ambaye anatushawishi tumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utapata nafsi yako ina mtihani na matatizo, nafsi ndio inakuamrisha, na nafsi hii imelewa na Iblis, imepewa darsa za kutosha. Sasa nafsi inakutuma katika kutekeleza mabaya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekusudia ikhwatal iman kuzungumzia hatua 9 za shaitan, wala sio hizi peke yake, khutuwati ni nyingi sana, lakini kwa munasaba wa durus za muhadhara wetu na barnamij vile ambayo imepangwa, tutajaribu kuzizungumzia hizi hatua 9 ili tuweze kufaidika. Na leo insha Allah hatutomaliza zote, tutazungumza zile ambazo tutafikiwa insha Allah, zingine tutakamilisha katika muhadhara ambao utakuja. Khutwa ya kwanza ambayo nimeichagua ikhwatal iman ni aklul haram. Aklul haram, kula chakula cha haram. Chakula cha haramu ni moja ya hatua ya sheitan, ni moja ya njia ya sheitan, kwa sababu sheitan anajua mwanadamu ameambiwa akule, akunywe, apate nguvu za kufanya ibada. Sasa hiko kinachosababisha nguvu za kufanya ibada, shetani ndio akakianzia hapo kukiharibu, ili kila ambacho kitaingia katika mwili wako kiwe ni chakula ambacho hakina manufaa na mwili wako, kwa sababu tayari umekuza ile mbolea ya nguvu yako ya mwili kupitia kwa chakula cha haramu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika suratul Baqara, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ameanzia na hiyo aya. Tayari tunaamrishwa tule chakula kizuri, chakula cha halali. Na mbele Allah anatabahisha tena, anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kwa unapata aklul haram ambao ni aks ya aklu tayyib, kula kizuri cha halali. Unapokula kile cha haramu, basi ujue tayari wewe ushaifuata moja kwa moja ile njia ya shetani. Kwa ibada ambazo unakwenda kuzitekeleza hazikubaliwi, swala ambazo unakwenda kuzitekeleza baada ya kula ile ya haramu hazikubaliwi, kwa sababu tayari nguvu za ibada tayari imepatikana nguvu ile kwa haramu. Na hiyo tutakuja kubainisha katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume yeye ndio mufassir wa kwanza, ama tuseme mufassir wa pili wa Qur'an. Mfasir wa kwanza ni Allah mwenyewe anapotafsiri Qur'an, mfasir wa pili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfasiri wa tatu ni maswahaba wanapotutafsiria walivyopokea kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume anatutafsiria hii aya kwa mapana zaidi kuwa kupitia kwa chakula cha haram au vinywaji vya haram, ibada kama zile hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari wewe uko katika zile step na hatua za shetani umeanza kuzifuata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi iliyopokewa na Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema ayuha nas, na aya Mwenyezi Mungu imeanza hapo hapo, ya ayuha nas, imeanza hapo hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitafsiri aya, na yeye ni mubayyin wa Qur'an, na maswahaba walikuwa na shaka ya tafsir, japokuwa Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu ambao wanaifahamu, wakiwa na shaka wanamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ayuha nas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, wala yaqbalu illa tayyiba, wala Allah hakubali isipokuwa kizuri, kizuri kwa kizuri na kibaya kwa kibaya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ni mzuri na wala hakubali kuletewa chochote kutoka kwa waja wake isipokuwa vile vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minin, Mtume anasema na hakika Allah amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalin, yale yale ambao amewaamrisha mitume waliotumilizwa. Faqala, Mtume akaisoma hii aya, ya ayyuhar rusul, ewe mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Tazama karina za aya ambazo zinafuatana kwamba amali zimekuja baada nini. Kulu ndio nguvu ya kufanya toa. Kulu, kuleni min at-tayyibat, ile vizuri vya halali. Wa'malu saliha, kisha fanyeni mazuri. Na maana kufanya mazuri amekuja baada ya kula vizuri. Tufanye mazuri, mambo mema, kwa sababu ibilisi pale hayuko. Tumekula vizuri vya halali, kisha na yale matendo ambayo tunayatenda baada ya kula vizuri ni a'malu saliha. Kisha Allah akasema inni bima ta'maluna alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanaoyatenda wanadamu Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Waqala, Mtume akasoma aya ya pili, ya ayuha nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kwa katika hadithi hii Mtume amesoma aya ngapi? Aya mbili. Aya kwanza kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kama alivyoamrisha mitume mursalin kwamba wakule vyakula vizuri kisha waende wakatende amali njema, na Mwenyezi Mungu akawaamrisha vile vile waumini na wao wakule vizuri. Akaisoma aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vya halali vizuri. Sasa tusimame hapa ikhwatal iman, vya halali ni vipi na vya haramu ni vipi? Kila mmoja atakuwa na mafumu yake ya kujua vya halali na vya haramu. Vya halali tunaweza kufahamu pengine ni chakula kama kawaida ambayo tunakula, mchele, sima, maharage na vingine vya halali ambavyo tunafuturu, sio? Na vya haramu wengine wanaweza kufahamu pengine pombe, nguruwe, vile ambavyo vimeharamishwa na Allah, anasema hivi ndio vyakula vya haramu. Hii ni mafumu ya kwanza, sio ikhwatal iman? Je, ikiwa ni maharage kweli na mchele, viazi hivi vya halali, machumo yangu yakiwa ni ya kimakosa, vyakula vile vitakuwa vya halali? Nimekwenda mbio kule, nimenyang'anya hapa na pale, nimeiba hapa na pale, kisha ndo nikaleta riziki nyumbani kwa watoto wangu. Watu wa huja ukisema riziki yafaa japokuwa ni haramu, hakuna riziki ya haramu, ni haramu, haikunufaishi. Ibada itakuwa ni ibada pungufu kwa mafundisho ya hadithi ya Mtume ambayo tutaimaliza sasa hivi. Kwa hivyo kasabul haram, machumo ya haram. Umeajiriwa pangine pale, wewe ni mwenye kuuza vitu, lakini unapunguza polepole katika kilo, unatoa gramu fulani na mfuko wako kando wa siri, au katika mizani yako umefuka mfuko wa siri, unaangushia angushia pale. Vile ukifikisha nyumbani watoto wako wakila, mke wako akila, ushangamiza nyumba. Ni machumo ya haramu. Umeweka mapato yako katika banki pangine, na banki zile ni banki ribawi, na zile pesa za riba pia wewe unazifanyia kazi, unazitia katika ration yako ya nyumbani, wakati ushasahau aya ya Allah, Wale ambao kwamba wanakula riba wametangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni machumo ya haramu. Pengine umebahatika ni ndugu zetu ambao tumewazoea hawa maaskari wa barabarani, lakini haendi mpaka apate shilingi 1000 ama 2000 ya ziada, sio mshahara wake. Kisha ndo anatukua anaenda nyumbani, ima ananunua viatu au nguo za sikukuu au iftari. Hadithi imetaja yote hayo, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ibada zile zitakuwa zenye kuharibika kwa sababu ya chakula chake cha haramu kilichosababishwa na machumo ya haramu. Kwa tufahamu ikhwatal iman, vyakula vya halali ni vipi na vya haramu ni vipi, bali vilivyoharamishwa na Allah na Mtume na vile ambavyo vimesababishwa na machumo ya haramu pia ni vyakula vya haramu, japokuwa chakula kenyewe ulichokinunua ni chakula cha halali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma hizi aya mbili katika hadithi iliyopokewa na Muslim an Abi Huraira, thumma dhakara ar-rajula, kisha Mtume akamtaja mtu. Sikilizeni vizuri, Mtume akamtaja mtu katika hadithi hii, yutilu safara, anapenda kusafiri sana, ana tabia ya kusafiri hapa na pale, imma kwa khairi, ima ibada mbalimbali, na kwenda haja, na kwenda umra, tafuta biashara nchi mbalimbali, anarudi biashara za khairi. Ash'atha aghbara, mtu huyu amekuwa mchafu wa mwili wake, ana vumbi mbalimbali, mwili wake umebadilika rangi kwa dhiki ya safari. Kule kusafiri sana, hana time ya kuvaa vizuri, kujiangalia vizuri, kuchana vizuri nywele zake, hana, madamu yeye yuko katika mbio za pirika za biashara au kusafiri katika mambo yake, hana time ya kujiangalia kama akiwa nyumbani. Mtume akamtaja hali hiyo, yutilu safar, asafiri sana. Ash'atha aghbar, mwili wake mchafu umebadilika rangi, umejaa vumbi, nywele taabana hazichani. Yamuddu yadayhi ila sama, Mtume anasema mtu huyo anainua mikono yake kuelekeza mbinguni, na huku akisema ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu, akikariri maneno haya mara mbili. Lakini Mtume akasema wa mat'amuhu haramun, chakula chake ni cha haram. Wa mashrabuhu haram, na vinywaji vyake pia ni vya haram. Wa malbasuhu haram, mavazi yake pia ni ya haram. Wa ghudhiya bil harami, kukua kwake kwa kutoka udogoni mpaka kwa mkubwa amekulia kiharam. Fa anna yustajabu lidhalik, Mtume anasema atajibiwa wapi dua zake? Hayo maombi yake anayoyaomba katika ibada mbalimbali atajibiwa wapi? Ndio tukasema aklul haram, kula cha haramu, vinywaji vya haramu, unapotekeleza ibada mbalimbali, sawa iwe ni haji, umra, swala, saum na ibada zingine, zinakuwa marduda, zinatuplwa mbali, kwa sababu Allah hazikubali, kwa sababu wewe mwenyewe ni mchafu wa vyakula ambavyo unakula. Kwa tazama hasara ikhwatal iman ya mtu ambaye kwamba anakula chakula cha haramu. Mtume amemtaja katika hali zote, mat'amuhu haramu, vyakula vyake vya haramu. Ameenda kuokota kwa njia za kimakosa, ameiba hapa na pale, ndo analisha watoto wake. Kisha wa masharabuhu, vinywaji pia ni vya haramu. Wa malbasuhu, wengine wasema la, hizi ni pesa chafu, sitapeleka nyumbani, sitonunua chakula, watu watakula, zitaingia katika mwili, lakini lete mimi ninunue katika mavazi. Mtume amekutaja pia wa malbasuhu haramu. Azidisha kwingine ukitaka kuzidisha. Mtume amekoma katika malbasuhu, na hiyo nyumba uliojenga uliokaa pia ni haramu, na hilo gari ulilonunua la haramu. Zidisha kila kitu. Na mke pia uliomuoa umeanza naye haramu, ukwanza naye halali. Fa anna yustajabu lidhalik, hizi dua zitakubaliwa wapi ikiwa swala yenyewe ina maana ad-du'a ni dua, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Tunaomba katika suratul Fatiha, tunakariri katika swala zote mara mbili mara mbili, au ikiwa swala ya raka 4 mara 4. Na swala ziko ngapi zenye raka 4? Ihdina ihdina ihdina, ndio huyo anasema ya Rabbi ya Rabb, ameinua mikono yake lakini dua hazijibiwi.
Wanavyoni wa hadithi wanasema kwa huyo ambaye alikuwa ameinua mikono, anasafiri sana, mwili umebadilika kwa rangi, na huku anapiga makelele kumwita ya Rabbi ya Rabb, kumekusanyikana kwake yeye sababu nne za kujibiwa dua. Kumepatikana sababu ngapi? Nne za kujibiwa dua. Ya kwanza, italatu safar, anapenda kusafiri sana. Dua ya msafiri ni dua makbul. Mtu ambaye anatoka lillahi subhanahu wa ta'ala, anasafiri kwa khairi, anapokuombea dua, dua ile ni makbul. Na sababu ya pili ni ile juhudi ambaye anaitekeleza ule mtu kuvaa na kupanda kwa ajili ya khairi. Hiyo ni sababu ya pili ya kujibiwa dua. Sababu ya tatu, wanavyuoni wa tafsiri wa hadithi wanasema maddul yad au maddul yadayn, kunyosha mikono miwili. Imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anaona haya anapomuona mja wake ameinua mikono yake miwili kumregesha sifir, zero, kwamba asimpe chochote, atampa kile ambacho ni khairi kwake, japokuwa ni kinyume na kile ambacho ameomba. Sababu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Sababu ya nne ni al-ilhah, kwamba ametoa sauti kumwita Mwenyezi Mungu na kumkariri ya Rabbi ya Rabb, na hili neno ni zito katika kuomba dua, na Mwenyezi Mungu amezitaja kwa wingi katika Qur'an, Rabbana Rabbana Rabbana. Neno Rabb lina nafasi kubwa katika dua. Kwa huyu bwana ambaye anapenda kusafiri, mwili umebadilika kwa hali ya safari hapa na pale, panda shuka hapa na pale, anainua mikono, lakini anaambiwa hizo zote dua hizo hazikubaliwi kwa sababu chakula chako ni cha haramu, kinywaji chako ni cha haramu, mavazi yako umevaa kiharamu, wewe mwenyewe kwa udogo wako mpaka ukubwa wako umekulia na mbolea hizo kutoka kwa babako anayekulisha mpaka wewe mwenyewe unaendelea. Ni sunna ambayo iko nyumbani, lazima muongeze vyakula vya haramu katika mwili. Kwa ikhwata iman, hii ni hatua moja ya shetani. Aklul haram, kula chakula cha haramu ni hatua ya kwanza ya shetani katika kumwangamiza mwanadamu, zile ibada ambazo anazifanya baada ya kula kwake zisikubalike. Na haya ni madhara makubwa ikhwatal iman, madhara makubwa. Tunakula, tunavaa, lakini dua kama zile hazipiti hata sakafu kama wanavyosema, hazikubaliwi kwa sababu tayari tumeanza kutengeza miili yetu kwa vyakula ambavyo si vya halali. Tujitahidi ikhwatal iman kuikwepa njia kama hii ya shaitani. Tutafute vyakula vya halali, vyakula ambazo ni vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusahilishia kila njia ya kupata vya halali. Usiende mbio kuanzia asubuhi mpaka jioni ukahisi kwamba nitarudi nyumbani ikiwa sina chochote na watoto wananisubiri, familia inakusubiri, ukatafuta kila namna ya kufanya, ima ukamnyang'anya mtu au pengine ukachukua haki ya mtu bila yeye mwenyewe kuifahamu ukaipeleka nyumbani, na hii itakuwa ni hasara kubwa. Wale wanawake wema waliopita, sahabiyat, masahaba waliopita, waume zao walipokuwa wanatoka majumbani asubuhi wakiwapa nasaha kwamba mnakwenda kutafuta riziki, basi chukua hii nasaha. Mmoja akimwambia mumewe, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, hakika sisi tutasubiri joto la njaa na dhiki zake, tutasubiri, tutavumilia, lakini hatuwezi kusubiri dhiki na joto la jahannam. Huyu ni mwanamke sahabia anamwambia mume wake anapotoka, ittaqillaha fina, mche Allah. Lakini hawa wetu, ila Mwenyezi Mungu kama amjalia katika wale wanawake wema, na soha yake pengine atakwambia fanya kila namna yoyote, lakini ukija uje na kilo ya sukari, kilo ya mchele, nyama nusu. Anapanga ile ratiba yake asubuhi, fanya kila njia, na anajua mume wake hana kazi, hakuajiriwa, hana kibarua, pengine anaenda kuuza biashara zake ndogo ndogo alete riziki. Anajua hana chochote, lakini akitoka anamwamrisha fanya kila njia. Sasa ile kila njia mawili, ikiwa hatoiba atakwenda kuombaomba, apite hapa asutwe, apite hapa apewe shilingi 20 kwa idhilal na unyonge, na hana. Lakini kwa kumwogopa ule queen aliyeko nyumbani Na lazima kweli arudi na kilo za sukari au kilo ya mchele, ndio pale anafanya kila namna kutafuta ule usalama wa nyumbani. Lakini tazama maswahaba wa kike waliopita, afadhali urudi sifuri yadeni, huna chochote katika mkono, lakini umekuja kukutuletea chakula cha haram, tukala sisi na watoto tukawa ni wenye kuangamia. Hadithi zilifanya kazi, wakazisikiliza maswahaba, ndio pale wakapeana nasaha kama hizi kwa waume zao. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kutilia nguvu hii hatua ya kwanza ya shaitan aklul haram, ametusomea aya mbili hizi, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, na aya pili, ya ayuha nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kisha akatutajia huyu bwana ambaye anasafiri na safari za kheri mbalimbali, na huko anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie yale ambayo ameendea katika safari yake, lakini Mtume anasema dua zake zikawa hazijibiwi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki ya halali, atutolee asbab za kupata ile riziki ya halali, na atupatie nguvu kumuasi shaitan katika hatua hii ya kula chakula cha haram. Ikhwatal iman, hatua ya pili ambayo tunaizungumzia katika muhadhara wetu ni al-bukhl war-riya'u fil infaq wal-israf. Zimekusanya katika sehemu tatu: al-bukhl war-riya'u fil infaq wal-israf, ubakhili na kuwa na riaa katika kutoa na kufanya israf. Hizi zote zimeshikana katika aya, ndio wanavyona wakaitaja katika sehemu ya pili, zikiwa ni hatua tatu zilizoshikana. Ubakhili ni moja katika khutuwati shaitani, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Nisa, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lilkafirina 'adhaban muhina. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wale ambao kwamba wana sifa hii ya ubakhili, yamtani'una 'anil infaq, hawataki kutoa kabisa katika zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia neema, lakini wakawa wanazizuia, hawataki kuwasaidia wenzao. Wayaamuruna ghairahum bilbukhli, na wanaamrisha wengine pia na wao wasitoe, wawe mabakhili. Wayajhaduna ni'am Allah, wanazikataa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzipinga. Wayakhfauna fadlahu, wanaficha zile fadhila zake Allah. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia amewaandalia wale ambao kwamba ni makafir, wanakanusha hizi neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa hawatoi li ajili Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhaban muhina. Linapoandaliwa adhaban muhina, ndio hili shetani analitaka, kwa sababu shetani yad'u ila sa'ir, da'wa yake siku zote analingania watu kwenda katika moto wa jahannam, moto wa sa'ir. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, yabainika wazi ishapatikana moja ya lengo la shetani kumvuta mwanadamu aende katika jahannam, aende katika moto. Kwa hivyo hili la ubakhili, hili ambalo wewe umepewa na Allah katika neema zake hutaki kutoa, unalingania wengine wasitoe, basi uko katika njia ya shaitan ambayo inakupeleka katika adhaba muhina. Kwa sifa ya ubakhili ni moja katika khutuwati shaitan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amekupatia neema, toa kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikia, japokuwa ni kichache. Usiseme sina kila wakati, kile ulicho nacho gawanya, na ikiwa hakikutoshi basi unaona hakikidhi haja cha nyumbani, pia umweleze mwenzako niliko nacho hakikidhi haja, wakati mwingine kwa njia mzuri, lakini usiwe ni wenye kufunga mkono wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hii ni sifa mbaya, wala taj'al yadaka maghlula, usifanye huu mkono wako ni wenye kufunga katika shingo yako, yani usiwe bakhili, toa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya nyingine, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli Huwa khairan lahum, wasidhanie wale ambao kwamba ni wana sifa ya ubakhili juu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia, wana uwezo wa kimali wakawa ni bakhili, wasidhanie kwamba hilo jambo ni bora kwao, bal ni shari kwao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata akikupa mali pia ni mtihani kwamba mali yale umeyatumia katika njia gani. Na kama tunavyojua katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ambalo utakwenda kuulizwa mbele ya Allah wakati wa hisabu, utaondoka mbele ya Allah mpaka ujibu ili swali. Ikiwa umepewa mali, mali yale umeyatumia vipi, umeyatoa katika sehemu gani? Utakwenda kuulizwa. Wewe umepewa mali na wewe hutaki kutoa, unakuwa bakhili, umeziacha. Kila siku unaangalia hesabu zako katika account, unaangalia hesabu zako majumbani, na unaondoka unaacha mali kama yale yanapigwa mafungu, lakini wewe huna chochote ulichokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia bali ni shari kwao. Lahu sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, hayo mali ambayo kuwa ameyafungia na hataki kuyatoa, amekuwa na sifa ya bakhili, yatakwenda kutundikwa katika shingo yake. Chukua mfano kama kola yako au chochote ambacho unakifunga katika shingo yako, basi hayo mali utakwenda kuwekewa katika shingo yako, kwa kuwa haya hayakutoka na kuna watu walikuwa wanahitaji na ukayazuia. Walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa yote ambayo yako ardhini na yaliyoko mbinguni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi, ni mtambuzi wa yale yote ambayo wanadamu wanayofanya. Kwa hivyo ikhwatal iman, sifa ya ubakhili ni moja katika khutuwati shaitan, kwa sababu inakupeleka katika adhaban muhina, adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia hawa ambao kwamba ni aljahidina bi ni'amillah, wanazipinga hizi neema za Allah ambazo wamepewa kisha wanazifungia. Kutozipinga ni uzitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili katika hii khutwa ya pili ikiwa ni ar-riya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir waman yakuni ash-shaytanu lahu qarina fasaa qarina. Utapata wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja mwenye sifa hii, rafiki yake wa karibu ambaye anashikana naye ni shaitani. Yupi? Yule ambaye anatoa mali yake lakini kwa ajili ya ria, kwa ajili ya kupata sifa, kuwaonyesha watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, hawamwamini Allah wala hawaiamini siku ya akhira. Hawamwamini Allah kwa sababu Allah ashaamrisha utoe lillahi subhanahu wa ta'ala. Hawaiamini siku ya akhira, haamini kwamba kesho atakwenda kuulizwa juu ya mali kama yale ameyatoa, kumbe ametoa kwa ajili ya kutafuta sifa na ili aitwe yeye ni tajiri, basi zimepotea. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yakuni shaytanu lahu qarina, yule ambaye shaytani ndiye sahiba wake anafuatana naye, basi ajue amepata sahiba mbaya kabisa ambaye ni shaytani. Kwa ameitwa qarini hapa, ambaye unafuatana naye bega kwa bega. Ukiwa na sifa kama hii ya kutoa kwa ajili ya ria na amali zote zingine, unapotoa kwa ajili ya ria, unapotekeleza ibada nyingine kwa ajili ya ria, zote zinakuwa ni habaa manthura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipokei amali kama zile. Na ria kama tunavyojua dhidul ikhlas, ni kinyume na ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, tumeamrishwa tufanye kwa ajili ya Allah kwa ikhlas na mutabaa, kufuata amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ufanye kwa ajili ya Allah. Lakini ukiwa unafanya kwa ajili ya kutafuta sifa au sumaa, usikike, basi umeingia katika mtego wa shaitani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, lile ambalo nawachelea juu yenu ni mtu kutenda hii shirki ndogo. Masahaba kamuuliza shirki ndogo ni ipi ya Rasulullah? Mtume akasema ar-riya.
Ni mtu kufanya amali kwa riya. Na riya kama ilivyosifiwa imejificha katika mifano ambayo imepigiwa ni mfano wa chungu mweusi juu ya jabali leusi usiku wa giza. Chungu mwenyewe ni mweusi, jabali leusi usiku wa giza. Haya, mchukue yule chungu, utampata wapi? Huo ndo mfano wa riya ilivyojificha. Unaingia katika amali, unaswali, mara moyo ushabadilika kwamba namuonyesha huwa ile kubavuni kwangu swala inafanywa vipi, sio swala hiyo unafanya. Kama ni taalimu ungemfundisha baada ya swala, ndugu yangu kaa, nimekuona na swali unateleza hapa na pale, ukamfundisha. Majirani wameamka wamefunga nyumba mzima, na wewe unaona aibu kutofunga, unasema wacha na mimi nifunge nisije nikafahamika vibaya na majirani wenzangu. Kumbe unaogopa majirani, somo yako haikubaliwa. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Kwa riya imejificha. Tazama hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Mtume anasema inna awwala an-nasi yuqla yawm al-qiyama alayhi rajulun ustushhida. Katika hadithi ambayo ni ndefu, mtu wa kwanza ambaye anahukumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ni mtu ambaye amefariki katika jihad, shahid. Huyu ni wa kwanza. Fautiya bihi, akaletwa yule mtu ambaye amefariki katika neema kama ile fi sabilillah, akaonyeshwa neema yako, umeona vile ulivyofanya, umeona thawabu zake, fadhila zake. Alipoonyeshwa akatambua naam. Akaulizwa, fama amilta fiha, hebu tueleze umefanya kwa malengo gani haya, ama ulifanya kwa ajili gani? Qala, huyu shahidi akasema, qataltu fika, nimepigana kwa ajili yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fastushhidtu, nikawa ni mwenye kujaliwa kufa shahidi. Qala kadhabta, akaambiwa umesema urongo. Tazama mtihani, tazama mtihani. Ameonyeshwa uko katika vita, uko katika jihad, uko katika hii, na amefanya juhudi yake na ameanguka, anajiona anaanguka. Umetenda kwa lengo gani? Malengo haya yana mazuri mbele ya Allah, mazuri yake ni haya na haya. Sasa wewe umetenda kwa lengo gani? Ambaye kwa lengo lako ya Rabb, ambaye umesema urongo. Anakanushiwa matendo aliyoyatenda, anaambiwa kadhabta walakin qatalta li an yuqala jari'un faqad qila. Wewe ulipigana kweli, lakini lengo lako ulikuwa unataka uitwe shujaa, kwa hivyo uliitwa kule duniani. Ishapita, waliokuita kama ni alfu ni watu 100, na ukafura mwili wako vuru, ukafura kichwa chako, tayari intaha, zile fadhila zishaisha. So umekusifu mbele ya mabaraza, umekuwa shujaa, imetosha, hapa huna chochote. Kisha akaamrishwa yule bwana, ukavutwa uso wake, faturiha fi nar, kaingizwa katika moto. Na maana yale matendo aliyotenda hayakukubaliwa. Wa rajulun, mtu wa pili huyo, taallama alilma wa allama, soma ilmu, kajifundisha hapa na pale, amesafiri hapa na pale kutafuta ilmu. Sasa akawa na yeye pia anafundisha watu kama sisi. Huu ni mtihani wetu wanavyoni, tunafundishana. Lakini anaulizwa siku ya kiyama subhanahu wa ta'ala, njoo tazama mazuri yako uliyofanya, watu wanakusikiliza katika durusi, unafundisha watoto, neema kama hizi ni kubwa, zina sadaqatun jaria, fadhila zake ni kubwa. Akazitambua zile neema, akaziona vizuri. Akaulizwa, vipi umeifanya kazi hiyo kwa lengo gani? Akajibu akasema, qara'tu alqur'ana, ta'allamtu alilma, qara'tu fika alqur'ana, nimesoma Qur'ani kwa ajili yako wewe ya Rabb, na nikafundisha kwa ajili yako wewe. Qala kadhabta, akaambiwa umesema urongo. Juhudi yote aliyoifanya kutoka kuinukia kwake na kusomesha na durusu mbalimbali, kisha anaambiwa ni urongo, umepoteza muda wako wote, miaka 50 unalingania watu katika durusu, miaka 50 uko katika fusulu unafundisha, lakini zote hazikukubaliwa. Kadhabta, anaambiwa mbele ya hisab.
Yaum alqiyama. Na huna ujanja hapo, ukiambiwa kadhabtu wewe ni kunyamaza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na kauli gani ya kuweza kujitetea? Akaambiwa wewe umesoma, umesafiri hapa na pale kweli, umetembea, umechukua ilmu, lakini liyuqala huwa qari, ili uitwe huyu mashallah ni msomi, ni katika wale miongoni wa wasomi, ima ni qari alquran, hafidh alkitabillah, au ni alim, wote wanaingia katika mwanachuoni. Ikawa zile ambazo amezifanya zote hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kukaamrishwa fasuhiba ala wajhihi, kavutwa uso wake, hata ulqiya fi nar, akaingizwa katika moto wa jahannam. Wa rajulun wasaa Allahu alayhi wa a'ta, huyu ambaye tunazungumzia, ambaye hataki kutoa au anatoa kwa ajili ya riaa, Mwenyezi Mungu amemkunjua, amempatia mali, ana uwezo, ana sampuli ya mali mbalimbali, akaletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama neema ambazo Mungu amekupatia na ulikuwa unatoa, tazama unatoa, na fadhila zake ni hizi, mazuri yake ni haya. Hebu tueleze ulifanya kwa ajili ya nani matendo haya? Anasema nimetekeleza amali hizi, nimetoa kwa ajili yako wewe ya Rabb. Qala kadhabta, anaambiwa umesema urongo, hukutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umetoa ili uitwe wewe ni mtoaji, mtu tajiri, ana nafasi. Watu wanapiga foleni siku ya Ramadhan, safu tabur kubwa, watu 50, watu 100, unatoka pale 50 50, umezichange nzuri, pesa mpya 100 100, unga kilo kilo, ili uitwe ni mtoaji tajiri. Faqad qila, basi duniani uliitwa. Maana wale walipoondoka pale, wakifika kule, anaenda kwa fulani, aenda kwa fulani, yule mashallah, ukibisha hodi pale wanakutaja. Kwa hiyo duniani umetajwa vizuri, fadhila zake zimekwisha. Yote haya yaliyosababisha ikhwatal iman, watu hawa ambaye aliyepigana jihad, mwanachuoni huyu mwenye kutoa, lakini kutoa kwake kulikuwa ni huko ni mtihani, amali zao ziliharibika kwa ajili ya riya. Liyuqala, liyuqala jari, liyuqala sakhi, liyuqala qari, ili aitwe. Kwa hivyo alitafuta sum'a ili apate jina duniani, alipata jina kama lile, lakini zile amali zote ambazo amezitoa au amezitenda zikawa ni habaa manthura. Kwa katika ubakhili na kutoa kwa riya, na hii ya tatu ambayo tunamalizia ambayo ni israf, ni moja katika khutuwati shaitani. Allah anasema innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Almubadhirin, almusrifin, wale wabadhirifu wenye tabia ya kufanya israf, basi wajue ndugu zao ni mashaitani, na shaitan kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe ambaye amekufuru, amekanusha. Kwa hivyo wanamtii huyo. Almubadhirina almusrifin, ambao wanafanya israf, ima israf katika kutoa kwao au israf ya kutoa mali yao fi maasiyatillah na fasadi mbalimbali. Na wanavioni katika kuitafsiri aya, mmoja ni al-Imam al-Qurtubi wakati anavyoeleza israf au uadilifu katika kutoa, utoe kiuadilifu, usije ukaingia katika israf au ukaingia katika ubakhili. Akaeleza vipimo vya wanavioni katika kuitafsiri aya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Katika kuitafsiri aya al-Imam Qurtubi anasema wanavyoni wamekhtalifiana katika kuitafsiri aya hii kwa kauli mbalimbali, lakini kauli mbili ambazo amezitaja ni kauli hii, anna man anfaka fi ghairi ta'ati Allah, yule ambaye anatoa mali yake lakini si katika taa ya Allah, fa huwa al-israf, huyo anafanya israf katika mali yake. Anatoa mali lakini pale mahali anapotoa si katika taa ya Allah, anapeleka mahali ovyo, haina manufaa ya katika dini, anapoteza mali yake.
Huyo tayari amefanya israf kwa njia hiyo. Waman amsaka an ta'ati llahi azza wa jal, anasema na yule ambaye amezuia hataki kutoa katika mambo ya khairi ya taa ya Allah, fahuwa al-iqtar. Wal-iqtar huna bimaana al-bukhl, atakuwa amefanya ubakhili. Ndio anasema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, israf wa adam al-iqtira bimaana adam al-bukhl. Kwa na yule ambaye kwamba anazuia mali yake hatoi katika njia za khairi katika taatullah, basi fahuwa al-iqtar. Wa man anfaka fi ta'ati llahi, na yule ambaye anatoa sasa katika taa ya Allah, fahuwa al-qawam. Ndio hii aya inasema wa kana baina dhalika qawama. Al-qawam ni kutoa pa khairi, ameweka balance mzuri akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mfasiri wa kwanza katika kutafsiri maneno haya. Yule ambaye kwamba anatoa katika mahali pashari amefanya israfu, mahali ambapo hakuna khairi ndani yake. Pashari pengine ni pabaya zaidi, mahali ambapo hakuna khairi ndani yake. Nafikiri tuweza kufahamu mahali gani ambapo hakuna khairi. Pengine unaona ni katika mambo ya kidunia, hata kufurahisha vijana ukawapa tu michezo yao, hakuna thawabu pale, si mahali pa khairi. Unapofanya hiyo ni israfu, na unapotoka shari ni pabaya zaidi. Na yule ambaye kwamba amezuia hatoi katika mahali pa khairi, basi ni bakhili. Na yule ambaye kwamba ametoa katika mahali pa khairi, mahali pa taa, basi ameichunga hii aya, wakana baina dhalika qawama, ametoa pasawa, hakufanya israfu wala hakufanya ubakhili. Ina maana amekaa katikati. Kauli ya pili, kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema man anfaqa malahu 100,000 fi haqqin, mwenye kutoa mali yake kwa kadri ya 100,000. 100,000 hakubainisha Kenya, Shin au Tanzania au dirham, ametaja 100,000 fi haqqin, lakini ametoa katika njia za haki, basi huyu falaysa bisarafin, atakuwa mtu huyo hakufanya israf. Wa man anfaqa dirhaman, na mwenye kutoa dirham moja peke yake, fi ghairi haqqihi fahuwa saraf, hii ni israf. Kauli ya Ibn Abbas. Wa man mana'a min haqqihi au man mana'a min haqqi alayhi faqad qatar, na yule ambaye amezuia mali yake juu ya haki ambayo anatakiwa aitoe lakini akazuia, basi huyo itakuwa sasa ameingia katika ile ubakhili. Hii ni kauli ya Ibn Abbas. Na ukitazama kauli ya kwanza imefanana na kauli ya pili. Wakadhalika kauli ya Mujahid ambao ni wafasiri wa Qur'an, kauli ya Ibn Zaid wa ghairuhuma wametafsiri kauli ya Ibn Abbas kwamba yule ambaye kwamba anatoa dirham 100,000, anatoa dirham au pesa nyingine za kwetu au chochote kenye thamani ya hiko, lakini ametoa katika njia za shari, si za haki, basi ajue moja kwa moja amefanya israf katika mali yake. Na yule ambaye kwamba amezuia katika mahali pa haki akawa hakutoa, basi huo ni bakhili. Kwa utapata wanavioni ikhwatal iman wamekemea katika kutafsiri hii aya sifa ya ubakhili, wamekemea sifa ya riaa katika kutoa na kuzuia wakati watu wanahitaji. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hao wenye sifa kama hiyo ni ndugu zao, ni mashaitani. Na hakuna sifa kama hii ambayo ni mbaya ikiwa tayari unaambiwa wewe ndugu zako ni shaitani juu ya matendo ambayo unayatenda ya israfu, basi itakuwa umepotea pabaya. Maana hukufananishwa na watu wa kheri, umefananishwa na shaitani mwenyewe ambaye yeye ndiye anapoteza mwanadamu. Wanavyona tafsiri wanatuambia ay if'alu kulla dhalika min amwalikum, fanyeni hivyo katika mali yenu, mutoe kwa kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tule, tunywe, lakini akitutanabahisha pia israfu. Katika hadithi iliyopokewa na imetajwa katika Sahih al-Jami', hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume anasema kulu washrabu walbasu fi ghairi israfin wala makhila, kuleni, kunyweni, muvae, lakini bila kuwa na israf wala kuwa na takabbur.
Na kujifakhiri. Kwa sababu makhila ina maana ya azahwu, wazahwu bi maana at-tafakhur wal-i'jab wat-takabbur, kwamba wewe unajifakhiri, unajiona au unatakabbar, kwamba kula, kunywa, vaa, lakini bila na kuwa na tabia kama hiyo ya kibri, ya kujiona na bila ya kuwa na israf. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, na Mtume anakenya vile vile hili suala la israf. Na katika kuvaa hatujakatazwa kuvaa vizuri, una haki ya kuvaa vizuri na usiwe na israfu katika kuvaa. Uwe na mavazi ya kutosha, usiwe na mavazi ya ziada, pengine itapita hata miaka miwili hujayavaa mavazi kama yale, wakati kuna mwenzako pengine kanzu yake ni hiyo hiyo ndio anang'ang'ana nao. Durusu za Ramadhan, tarawih, swala, siku ya Eid ndio hiyo anaitekeleza, anaifua vizuri, anavaa tena. Na wewe unazo zingine umeziweka kule katika makabati, pengine hujaigusa hata mwaka fulani, umeisahau kabisa kuna kanzu kama hiyo. Tumeruhusiwa kuvaa, ujipambe vizuri unapokwenda katika ibada, lakini lazima uwe na kipimo cha kati na kati, usiwe na israfu. Na salafu na salih walikuwa hivyo, walikuwa na umiliki wa mavazi kidogo, na walikuwa hata mwingine wanapozidiwa, wanapoona wenzao wamekuwa na dhiki ya mavazi, wakitoa zile ambazo wako nazo, na wakikaa majumbani kujifisha kwa muda, wakiwa zile wamezifua mpaka zikauke ndio wavae, watoke tena mbele ya umma. Kwa hivyo hatujakatazwa kuvaa, lakini ililokatazwa ni israfu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosoma katika hadithi amelikanya jambo kama hili. Kwa hiyo ni hatua ya pili ambayo tumezungumzia baada ya kula vyakula vya haramu, ikiwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili tumesema ni albukhl pamoja na riya pamoja na israf. Tukija katika hatua yetu ya tatu, na huenda hii ikawa ndio darsa yetu ya leo kukomea hapa, ni atahakkum ila ghairi shar'i llahi wallujui fi qadaya alhayati alyawmiyya ila ghairi manhaji llahi subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatua ya tatu ya shaitani ambayo anakutaka wewe mwanadamu katika mambo yako ya kisheria, basi uamuzi wake uwe ni uamuzi kinyume na mafundisho ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au katika mambo yako ya kila leo, mambo ya kimaisha ya kila siku, ikawa mwongozo wako ni mwongozo wa kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Baqara, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hali ya wanadamu wanapolinganiwa mambo mazuri, mambo ya kheri, mambo ambayo yafuatana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanasema la, sisi tutafuata miongozo ya wazazi wetu. Maana yake idha qala almu'minuna nasihina ahli dhalal, waumini wanapowanasihi wale waovu waliopotea, ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha katika Qur'ani. Asarru ala taqlidi aslafihim, wanasimama na msimamo ule ule wa kuwafuata wale waliopita kati yao minal mushrikin. Qailina, huku akiwaambia waumini, la nattabi'u dinakum, hatufuati dini yenu, bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, tutafuata yale ambayo tumeyapata kwa wazazi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, wanawafuata wazazi wao au waliopita, na hao waliopita walikuwa hata hawana akili, hawatambui wala ule uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaujui wala hawakuupata uongofu, wanawafuata watu kama hao. Ayattabi'una abaahum walau kanu la yaqiluna 'anillahi shay'a wala yudrikuna shay'a.
Wanawafuata wazazi wao, na wazazi hao hawakupata mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakupata uongofu wala hawakuongoka, lakini wakasema la, tutafuata mwongozo ule ule wa wazazi wetu. Tukiacha tutakuwa kama tunawakejeli wale wazazi kwamba walikuwa hawana akili, hawaelewi. Kwa hiyo tunakanusha yale yaliyokuwa nao, yetu ndo mazuri. Kwa hiyo tabia kama hii iko, ikhwatal iman, katika mambo ya kisheria. Anaposimama sheria ni atahakkum bimujibi kitabi wa sunna, lazima ufuate sheria kupitia mwongozo wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mambo yako ya kinyumbani, mambo ya kileo nyumbani, maisha yako, mafundisho yako pia ya kidini, kwa sababu dini ya Kiislamu ni mwongozo wa kila mahali, sio katika ibada peke yake, swala, zaka, haji. Ukiwa nyumbani wewe mafundisho ya dini hakuna, la, hata nyumbani mambo yako kila leo nyumbani uwe utafuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazame Mtume akiwa nyumbani kwake akiwa vipi, mtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya bibi zake wakiwa uko vipi. Mwongozo wa Qur'ani ndio aya tukaanza, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, kwamba ile sheria ya Allah tuifuate kiukamilifu mwanzo mpaka mwisho, wala tusipunguze wala kuacha baadhi ya sehemu, tuifuate kiukamilifu. Kwa hili la kutumia mwongozo mwingine ambao sio mwongozo wa Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika miongoni mwa hii tabia ambao waliwajibu hawa washirikina kuwajibu waumini. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anatueleza katika tafsiri ya Ibn Abbas annaha nuzilat fi ta'ifatin min al-yahud. Hii aya iliteremka kwa baadhi ya kikundi cha Mayahudi. Daahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwalingania ila al-Islam, faqalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba, tutafuata yale ambao wazazi wetu waliokuwa nao, yale mazoea ya wazazi wetu ndio tutafuata. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba. Kwa utapata walikuwa ni da'wa inaendelea ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwalingania Mayahudi waje katika Uislamu, na da'wa inaendelea unapomlingania mwenzako Muislamu katika telezo ambazo unazozifanya kwamba hayo yacha, sio sheria aliyokuja nao Mtume, sio mafundisho ya Qur'an. Akisema la, sisi tutafuata wazee wetu waliotangulia, pia ni mashehe, pia ni wanavioni, na hakuna dalili, basi itakuwa hawana tofauti na jawabu hili ambalo wamelijibu kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika sura Luqman Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabis sa'ir. Katika aya nyingine wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha katika kitabu, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana, tutafuata wazazi wetu. Awalau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabis sa'ir. Tazama hapa aya inamalizia kwamba huu ni mfumo wa shaitani. Shaitani ndio anawaita katika adhabu iliyokuwa kali, kwa sababu hili la kusema tunawafuata wazazi wetu bila mwongozo wa Qur'ani, ma anzalahu Allah, basi ni katika khutuwati shaitani. Kwa ndugu zangu katika imani, unapohukumu, unapotekeleza ibada mbalimbali, lakini ibada zile unazitekeleza bila miongozo ya Qur'ani, bila miongozo ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jumla ya kauli hizi hizi za kuwa tunafuata mila na desturi za waliopita nyuma yetu. Hao waliopita nyuma yetu pengine hawakupata mwongozo wa Qur'an, hawakupata mwongozo sahihi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unapojaliwa, unapoonyeshwa hii ndio njia iliyonyoka, aya Qur'an imesema hivi, imekataza hili, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imebainisha jambo hili, basi na wewe ukomeke, uchukue jambo kama lile. Ukisema la, mbona wanaendelea kufanya, nani wanavioni, nani mashehe, Nenda pia vile vile ukakae chini upate kuwauliza, je, ni katika yale ambao Mwenyezi Mungu ameyateremsha? Kwa sababu aya inasema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na ma anzala Allah ni ala rasuli, ni yale aliyomteremshia mtume, Qur'ani na hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo nenda kule pia ukakae ukaulize, je, haya mnayotueleza ni katika yale ma anzala Allah? Usije katika kauli ya pili, bali nattabi'u ma alfaina alayhi abana au ma wajadna abana. Usijibu kauli ya pili, uliza hili la kwanza, ni katika yale yaliyoteremshwa na Allah? Je, yamo katika Qur'ani? Hayamo. Je, yamo katika hadithi za bwana mtume? Hayamo. Koma hapo hapo, ufuate yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha. Wa almutabaa ikhwat aliman almatluba shar'an, ile mutabaa, mambo ya kufuata ya kuigiza kisheria ni kufuata yale aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mutabaa mwingine ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja nayo ni katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokataza kwamba yale yote ambayo yatakuja mageni katika dini yetu na hayana dalili kutoka katika Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamerejeshwa, hayakubaliwi. Waman ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa kaa tuulize katika maisha yetu ya kidini, maisha yetu ya ibada, yale tunayafanya mimma anzalahu Allah, ni katika jumla ya yale ambayo imeteremshwa na Allah, ni katika jumla ya yale aliyotubainishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anillahi subhanahu wa ta'ala. Tukikosa hapo tubaki katika msimamo wa haki, wa illa tumeingia katika khutuwati shaitan, kwa sababu jawabu letu litakuwa qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba, tutafuata mwongozo ule ule wa mashehe wetu waliopita, sawe batili, watakwenda kuulizwa wao, sisi tutakuwa ni wafuasi. Kama yale masala tunaosema, masuala ya shekhe akishakutoa kauli itakuwa wenye kutekeleza hawana makosa, dhambi itaenda kwa nani? Kwa shekhe, sababu shekhe ndio kaamrisha. Wewe umeambiwa katafuta ilmu pia, na ilmu alhamdulillah inabainishwa hapa na pale usahihi wake na ule ambao si sahihi. Sasa usichoke kutafuta wala usichoke kubaki na kauli moja, hususan katika hizi zama zetu za mwisho, zama za fitan ambazo haturudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapokuwa na ikhtilaf, haturudi kwa maswahaba tukawauliza wamepata vipi kwa Mtume, hawako. Ni vitabu sasa. Sasa ikiwa ni vitabu vimeandikwa kwa lugha vyote, Kiingereza, Kiarabu, Kiswahili, mtu akufungulie kitabu basi pia usome, aya ikaamrisha hivi, hadithi ikaamrisha hivi. Ukikosa wewe simama katika msimamo wa haki. Kwa ni lazima tuangalie pia katika zama zetu, katika sanadi ya kidini, mimman ta'khudhuna dinakum, hii dini tunachukua kwa watu gani? Je, min ahli al-ahwa wadh-dhalal, tunachukua kwa watu ambao wanakwenda na hawa nafsi zao? Je, tunakwenda na watu wa ahlul bid'a wal khurafat ambao wameingia katika mafumo ya aya kama hii? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hii tabia ya kuiga na kufuata mwenendo ambao sio haki ni tabia za waliopita nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume anasema la tattabi'unna sunana man qablakum, mutafuata mwenendo wa waliopita nyuma yenu nyinyi, shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'. Ina maana tuwafuata pole pole kwa shubiri, kwa dhiraa, wakienda hatua moja na sisi tunaenda hiyo hiyo, ya pili tunaenda hatua mbili, hivyo hivyo pole pole. Hatta law dakhalu juhra dhabbin lattaba'tumuh. Tunasema hata mmoja wao hao ambao tunawaigiza waingie katika shimo la burkenge pia tungewafuata. Mbona limetajwa la burkenge, alikutaja la nyama wengine? Mashimo yako mengi, sio? Kuna ya panya na nini. Kuna sababu Mtume amemtaja.
Shimo lake ni la dhiki, lina giza, kisha lina harufu mbaya. Kwa hivyo hao wenye tabia ya kufuata waliopita nyuma, shibran bi shibr wa dhira'an bi dhira', wamefananishwa na kuigiza watu kama hao. Kwa mfano, lao watu hao wataingia katika shimo la burukenge na wao pia watafuata vile vile, japokuwa kwa dhiki na taabu wataingia tu, madamu lafanywa na fulani na mimi nitafanya, sawa tu. Mtume aliposema hivyo, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, wakusudia alyahuda wan nasara, mayahudi na manasara? Mtume akasema, faman, ni nani wengine? Nyinyi ndio mnawaagiza hao mayahudi na manasara. Shibran bi shibrin, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bi dhira', ina maana pole pole. Wakifanya hili mnawaigiza, wakifanya lile mnawaigiza. Haya, tazameni haya, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millata. Tumefuata tukufuata? Tazama haya maisha yetu tunaoishi, na sote hatukusalimika. Ikiwa umepata robo, mwingine kwa nusu katika shari, lakini hakuna aliyesalimika. Wala hatuwezi kusema tukitoka pangine tutafute pamba tutie katika masikio, hutaki kusikiza munkar. Imesema mahuja ni dharura, sina la kufanya, nitasikiza na huku naenda na safari zangu za kheri. Unapotoka tu, mfano tu walipotuanzia polepole katika hizi fitna ambazo tumezieleza mwanzo wa hadithi, badiru bil a'mal fitanan qaqita'i al-layl al-mudhlim, fitna ambazo ziko katika zama zetu za mwisho, mfano wa giza la usiku. Ukitoka nyumbani tu ukiingia katika vipando vya usafiri, jamaa tayari umekokea mziki hapo. Tunasafiri, ima tumetoka kwa khairi tuenda kuswali msikitini mjini, wala katika biashara zako za khairi, lakini tayari katika kile chombo ulichosafiria kina mziki, sio? Ukisema utoe sauti yako kama mu'min na thabat, wale passenger wengine wote wanakutolea sauti wewe, unasema navumilia, lakini munkar unaosikia usikii? Unasikia. Munkari ule ndio umewaweza watoto wetu kuingia katika mitego hii ya fitna hizi ambazo zinawapelekea sasa hawajali, mpaka unatangaziwa pia mitandao mingine ya haya mambo machafu. Anasikiza, anaona. Zamani wazee wangu nafikiri mwajua, ikiwa pengine ilikuwa nikusikiliza, basi utasikiza hizo nyimbo za zamani, ima huu ni hasidi yangu, ima yule amenona kijito, ana wivu, nyimbo za waimbaji wa zamani. Haya, ingia sasa, ni uchafu kuanzia ile safari yako mpaka kule unapofika ni uchafu. Kisha unaona athari ya pili, na jambo ambalo unalisikia na ukaliona lina athari kubwa. Ndio pale watoto wetu wanapoenda mashule, wanaporudi ishamngie ile sauti ya mziki, anaimba nyumbani. Wewe ukisikia unasema do, mtoto wangu akahifadhi kama yule jamaa aimba vile vile, na pengine ucheke na tabasamu. Umefitinika kufitinika. Qaqita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Aya, mtoto amesikiza, ameona, akija nyumbani practical, amshika dadake mkono, acheza, ajaribu vile alivyoona wale wanacheza. Kisha ameonyeshwa uchi, ameona, na yeye pengine aanze kuvua nguo zake acheze nyumbani, kwa sababu anamuigiza msanii. Amevutiwa polepole polepole polepole, ndio ile shari imebidi tuingie. Ndio ila tattabi'unna sunana man qablakum. Pole pole, sikiza mwanzo, ona, nenda practical, mshike dadako, mshike mwingine, yanapatikana yale mengine yote mabaya. Haya, mimi na wewe ambao tumesalimika na wazee tunasema hatusalimiki kwa yote. Unasikiliza ule mziki, mara shetani akwambia undhur ila maalim siyaha, hebu tazama utalii kidogo, mara jicho umezunguka umeangalia hiyo screen, jamaa uchi taaban, kisha na huku la haula zinakutoka, la haula wala quwwata illa billah. Huna kipa, basi tafuteni hizi tuktuk pia siku hizi hazina mziki zingine, pande wawili wawili, watatu watatu, tuweze kukimbia ule munkar kwa njia yote. Vipando viko vingine, lakini sio ikupita sema hakuna budi. Na hususan mwezi mtukufu wa Ramadhan, wewe uko pale ndani na uchafu wote, kuna imbwa nyimbo chafu ya kumhamasisha mwenye kusikia akitoka kamtamani mke wake, yamhamasisha mwenye kusikia ambaye hana familia aende kazini.
La tattabi'unna sunana man qablakum. Hawa alyahudu wan nasara ndio wameleta hizi pole pole. Miziki zilikuwa zikiimbwa kwa lugha hatuzielewi. Wachache walikuwa wanajua lugha ya Kiingereza, hatuzielewi. Wakaambiwa ndugu zetu, hebu zitafsirini sasa. Zote ni za lugha za Kiswahili. Zote ni za lugha za Kiswahili. Na hizi ndizo tumewashiwa katika mazingira yetu. Haya mambo ambayo tunayaona ikhwatal iman ni mambo yamepangwa polepole, strategies za kumpata Muislamu aingie katika shari. Ndio leo tunaandamana tukipinga kina LGBTQ na vinginevyo. Ni hivi tunavyoambiwa, la tattabi'unna sunana man qabla. Yanaingia shari yote ya machafu, yale ambayo kinyume na dini yetu, ambayo twafanya ndani ya dini lakini ni kinyume na mafundisho ya dini, yote yanaingia katika mafumo ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yukhbiru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bima yakunu alayhi hala ummati. Katika hadithi hii Mtume anaeleza hali ya ummati wake katika zama hizi za mwisho. Anasema wa hiya mutaba'atu ahli al-ahwa, kuwafuata watu ambao wanakwenda na hawa nafsi zao, al-yahud wan nasara, wal bid'ah, na vile vile watu wa bid'a ambao pia na wao wanakwenda na ahlul ahwa, wanakwenda na hawa nafsi zao, wanapotekeleza matendo yao hawana dalili, kwa hivyo wanafuata nafsi yao ile inavyowapeleka. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tattabi'unna sunana man qablakum wa hiya at-tariqatu wal af'al, ni njia zao na vitendo vyao tutavifuata. Wal maana annakum tattabi'una tariqata an-nasara wal yahudi, maana yake mnafuata njia zao Mayahudi na Manasara, fi af'alihim wa hayatihim mutaba'atan daqiqatan shadida, mnafuata matendo yao na njia zao tena kufuata kisawasawa. Tarikina sunnatahu sallallahu alayhi wasallam, mkaacha sunna za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika kufanya takhsisi ya kumtaja huyu mnyama adhab, na yeye ni hayawan juhuruhu shadidu adh-dhulma, shimo lake linagiza sana, natinu rih, harufu yake ni mbaya. Anasema wajhu takhsis bijuhuri dhabbi ni shiddatu dhiqihi, shida ya ile sehemu anaoingia ule mnyama ni sehemu ya shida na ubovu wa harufu uliko ndani. Wa ma'a dhalika tunawafuata, kwamba yale matendo wanayotuamrisha ni mabaya, ni maovu, lakini tunayafuata vile vile, vile vile tunawafuata. Tunaona kama sisi tumebahatika, tumeteleza au tumeingia katika mitego yao asilimia ndogo, lakini tazama vijana wetu wameingia kisawasawa, wameingia katika kusikiliza kama tulivyoanza, kuona, kufungua mitandao, wanaona vitendo vichafu vimehalalishwa, vitendo vya zinaa, wanatazama, wanabalighi kabla wakati, nafuata mwenendo wao pole pole tu, pole pole, mpaka haya kutangazwa ni kwa yashaonekana ni makubwa, pengine sisi hatuyajui. Sisi tumetoka tumeandamana kuyapinga hapa na pale, lakini katika majumba yetu tayari yapo, yashazaana, yashazaana kwa wingi. Kuna nyumba pengine tayari za watu kuoana, kuna nyumba pengine za wavulana wenyewe kuoana, na yanaposajiliwa kwamba ni chama cha haki ndio mabaya zaidi, kwa sababu unaposajili ni chama cha NGO, ni chama tayari kinatumia fedha, sio? Na tushasoma katika hadithi ya biodinahu bi'aradi min ad-dunya kwamba hizi pesa pia zinaharibu. Haya, wakati vijana wameteleza wataka kwenda kujisajili katika vyama vichafu kama hivyo, watakubaliwa wajisajili bila kuonyesha matendo yao machafu? Watabidi waonyeshe matendo yao machafu. Mtoto wa kike amuoe mtoto wa kike, mtoto wa kiume amuoe mtoto wa kiume, waonyeshe, ndio interview yao. Baada hapo ndio usajiliwe, sasa wewe ni mwanachama, mwisho wa mwezi utakuja kupokea mshahara hapa, mshahara mzuri. Sasa wewe utaseka na maisha hapa na pale, kwa mwezi upata 5,000, 10,000. Leo kwa mwezi wapewa 50 kwa kudhihirisha ndoa zako za jinsia moja. Vijana watapotea. Hawa tunaona pengine ni wateja na uraibu, watasema uraibu huu sasa uishe, mmoja awe mke, mmoja awe mume, tusajiliwe, mwisho wa mwezi tunapewa mshahara wetu, mambo yaenda. Ndio hatari ya kwamba Tuingie polepole, shibran shibri, tusajili kama NGO, tutatoa msaada, ni khiari, si lazima, ni kwa anayetaka. Yule anayetaka anafadhiliwa. Na muona mwenzako siku mbili amebadilika, nywele imekuwa sasa sampuli nyingine, kwa sababu bwanake ameamrisha avae vile, anavaa hivi. Tunaigiza pole pole, na yote imeanza na haya ambayo tunayaona. Kwa muda tulikuwa hatuna matatizo kama haya. Kwa muda tulikuwa tunahitaji mawasiliano, ni barua ya kalamu, salamu sana baada ya salamu, barua yasafirishwa wiki mpaka kuja kwako, sio? Wazee wanakumbuka. Ikiwa ni hiyo simu ilikuwa ni ile ya shilingi 1 shilingi 2, mwapiga foleni pale posta, hakuna kuonana, ta ta halo ikatika, haya muongee. Au pengine huyo mwenye kupigiwa akatafutwe mtaani ndio aje apokee simu, kuna simu yako. Lakini angalia sasa tulipoletewa ulimwengu katika mkono vijanja. Sasa vijana wameingia katika mitego, shabakati zile zilizoko ndani ni shabakati za shar. Ingia, fungua, inamvuta, inamkaribisha. Hizi zote ni katika khutuwati shaitan. Na Mtume anashatuambia la tattabi'unna sunana man qablakum. Hii chombo ni kibaya, na ikiwa wewe huna budi utakumpatia mtoto wako atumie kwa mafunzo kama unavyopewa shule homework, kaa naye mzazi, fungua pamoja, asome yale anahitaji kuyasoma, akiingia sehemu nyingine umuondoshe. Mmoja katika mashaikh anasema mtoto anachezea, nafikiri ilirushwa katika mashaikh walioko Dar es Salaam, amerusha katika mitandao mbalimbali. Anasema yule mzazi anaeleza mtoto ameshika chombo kile anachezea michezo yake, lakini baada ya muda mtoto amewekewa sinema chafu. Mtoto akashangaa, yeye anacheza game amekaribishwa na mlango mwingine. Baba alipomuona anashangaa, aliposhika kile chombo chake akaona ni machafu. Mbona mambo haya? Ambaye mimi sikufungua milango hiyo, mimi nacheza. Kumbe analetewa yule mtoto. Wakati huko katika net, wanajua wale wenye vipindi kama hivi kwamba muda huu aloshika hiki chombo ni mtoto mdogo. Kwa hivyo wanamkaribisha katika mambo kama yale, kumuonyesha picha chafu. Baba aliposhika imeondoka, yule mzazi anaeleza, alipomregeshea mtoto wake baada ya sekundi ikarudi tena. Kwa utapata kuna walengwa wamekusudiwa katika mambo kama haya. Wewe bila shaka na utuzima wako na akili zako unaona ni shari, a'udhu billahi, utazifuta mbio mbio, lakini mtoto mwanzo atatumia sekundi mbili tatu azitazame, ndio pale anakaribishwa katika machafu na analala pengine na dadake karibu usiku, mambo yanabadilika. Ndio yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitutanabahisha msiwalaze pamoja. Katika ile hadithi, wafundisheni watoto wenu kuswali wakifika miaka mingapi? Miaka 7. Wapigeni kwa kuacha swala wakifika miaka mingapi? 10. Kisha Mtume akasema msiwalaze pamoja. Kwa nini tuswalaze pamoja? Yalifikiriwa haya, watakuja kuyaona kisha wayafanye practical chumbani, baba na mama wamelala hata habari hawana. Ndio Mtume akasema msiwalaze pamoja, madhara yake ni makubwa, na wanavyoni wa kileo wameeleza madhara yaliyopatikana kupitia kwa watoto hawa ambao hulala pamoja bila kufanya tendo la ndoa, lakini yale maji yalipotoka yakaingia katika uchi wa mtoto wa kike ikasababisha mimba. Mimba kama ile, mwanamke anajifakhiri anasema mimi nimekuwa kama Mariam Qidisa kwa sababu mimi najua sijatembea, sijakuwa na tabia mbaya, mbona nimepata ujauzito, mimi amekuja Jibril amenipa zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anajifakhiri. Mtoto alipozaliwa kupimwa damu zake na yule kakake damu moja katika masa DNA. Ndio Mtume akatuambia msiwalaze pamoja. Kwa hiyo ni hatari. Ikiwa zama zile tuliweza kulala pamoja na kwa njia za nidhamu za adabu, mmoja juu mmoja chini, mmoja chini pengine katika mkeka, mmoja juu ya kitanda, kulikuwa hakuonekani haya machafu. Lakini madamu katika zama zetu tunayaona machafu ya watoto wanayatazama kila leo, hatari iliyobakia ni practical, kwa sababu wanasikia kama tulivyosema nyimbo zao, wanaona wanavyocheza, wanavyoact machafu, wanafungua milango mingine, wanaona harusi kabisa, wameingia katika step nyingine, ndio ile shibran bi shibrin. Wameanza hapa pole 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 mpaka yale makubwa sasa yanapatikana. Mama anaona hali imebadilika nyumbani, binti yake amuuliza ni vipi, Banwa binti kama ule, asema ni kakangu ndo amefanya mambo kama haya. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari ikhwatal iman kupitia mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii, la tattabi'unna sunana man kana qablakum, ni miujiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad waqa'a ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yale aliyotueleza Mtume yote sasa tunayaona. Wantashara dhalika fil azmani fil azminati almutaakhira, katika hizi zama za mwisho tunapata yashaenea. Min ittiba'i kathirin min almuslimin, waislamu wengi wanafuata ambao si waislamu au maadui wa Kiislamu, fi adatihim wa taqalidihim wa sulukiyatihim, tunafuata mienendo yao, ada zao na desturi zao, tukafuata mavazi yao, zile alama zao, idi zao, ayadul kafara, maidi ya kikafiri. Angalie, tunatoka tunasherehekea na wao. Ni katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sunana man qablakum, mutaigiza mwenendo wa watu ambao walioko kabla yenu nyinyi. Na yule ambaye kwamba anashindwa ni Muislamu, anashindwa ameisahau sheria yake, na yule ambaye anamshinda bado uko macho, anatafuta kila njia kuhakikisha nimempoteza kabisa na ametoka katika njia ya haki, yuko macho kabisa. Lakini sisi tushakubali, tushashindwa, hatuwezi tena kujitoa katika matatizo kama haya. Maana ukisema haya vunja, tuko tayari kuzitoa hizi kuzivunja. Mwingine atasema nitasalimika kidogo, wacha nikatafute zile za shilingi 1000 ambayo bei yake nafuu, kisha hazina smart hizi mambo ya mitandao na vingine. Anatumia, anasema ile ni kibiashara, asije akapokonywa. Sababu ni kwamba mwizi asimtie hasara, simu ni ghali. Lakini nyumbani ameiweka, ataka muasala wa WhatsApp group na marafiki zake. Pia kuna mashekhe wa kibandia wameitwa siku hizi Shekhe Google, ataka kuangalia, anatafuta masala fulani. Hayo masala akiyafungua mwanzo ukaribishwa na mlango wa shari, ambapo subiri subiri kidogo tukuonyeshe hii matangazo haya, je, biashara hii umeipenda? Kisha ndo baadaye uende kule katika malengo haya. Yote ni katika mitego yao. Kwa hiyo tumetegwa. Hadithi ya Mtume ni miujiza na inashiria kwamba naam, tutakwenda katika mitego ya Kiyahudi na Nasara. Fatahakum ikhwatal iman ila ghairi shar'i Allah, ikiwa tutakuwa tunahukumu mambo yetu kinyume na sharia ya Allah, na mambo yetu ya kila leo majumbani ni kinyume na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujue ni katika khutuwati shaitan. Fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, kwa sababu yeye anaamrisha machafu, anaamrisha mabaya, kamutabaati alyahudi wan nasara min ahli adh-dhalali wa mutaba'ati ahli al-bid'i wal khurafati min ahli al-ahwa'i. Anafuata mayahudi na manasara, au atakuwa anafuata ahlul bid'a katika ahli al-ahwa ambao wanafuata hawa nafsi zao. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itasimama katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeisoma, tufuate yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Tusiseme tutafuata yale ambayo tumeyakuta kwa wazazi wetu, tumeyazoea kwa wazazi wetu, bali tufuate ma anzalahu Allah, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha. Kwa hapa leo ya ikhwatal iman, tutakomea katika hatua hii ya tatu ambayo tumezungumzia, na insha Allah katika darasa inayopita tutamaliza khutuwati zingine ambazo tumezikusudia katika muhadhara wetu huu wa Ramadhan. Na ikiwa kuna suala ambalo laambatana na hizi hatua tatu ambazo tumezieleza, natoa nafasi. Lakini hatua ya kwanza muhimu sana, tusidharau. Chakula kiwe ni cha halali. Chakula cha haramu madhara yake ni makubwa sana, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Madhara ni makubwa. Chakula cha haram, kinywaji cha haram, mavazi ya haram, Kukua kwetu pia ile miili nguvu zake zimepitia na mbolea ya haramu, basi dua kama zile hazitokubaliwa. Tusisahau hatua kama hii muhimu, kwa sababu ndio hatua ya kwanza ambayo tukila vizuri tutapata nguvu za kutekeleza toa kisawa sawa. Nitakomea hapa, nitoe nafasi ya swala mbili au tatu inshallah. Tutakutana katika muhadhara mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.